Kwanza nichukue nafasi hii kushukuruni nyote kuweza kuwepo hapa. Pia nijaribu ku apologize, tumejaribu kuchelewa kulingana na matatizo ambayo hayakuwa katika uwezo wetu, sio yako nje ya uwezo wetu. Yes, kama tulivyotangulia kusema hapa kwamba tuna mchezo wetu muhimu sana kesho na Niger. Ni mchezo ambao kwa ufupi unahitaji matokeo ili safari yetu ya kwenda AFCON iweze kukaa sawa. Tunaheshimu Niger, ni timu moja nzuri, tujaribu kuwafuatilia mechi zao ambazo wamecheza. Tunawaheshimu, lakini naamini kwamba tuko vizuri. Tuko vizuri maana kwamba tumejaribu kutrain, tumejaribu kurekebisha yale makosa ambayo yalionekana katika mechi yetu mbili za mwisho hapa, especially na Uganda katika mechi ambayo tumecheza hapa. Kuna matatizo yametokezea, tumejaribu kuyarekebisha, lakini kuna vile vizuri ambavyo tumejaribu kuvifanya, tumejaribu kuviendeleza. Kwa hivyo naamini kwamba tuko vizuri kwa asilimia karibu 90 na naamini kwamba tutapata matokeo inshallah katika mchezo wetu wa kesho.
Naitwa Zaina Mohamed, natokea Ayoma Media. Kocha, tumezoea mara kadhaa kumwona Aishi Salum Manula kwenye goli la Taifa Stars. Safari hii anakosekana. Pengine nini umezungumza na safu ya ulinzi pamoja na golikipa ambaye atakwenda kukaa langoni katika mchezo ambao tunahitaji alama tatu muhimu?
Taifa Stars ni timu ya Tanzania, kila mmoja ana deserve kucheza kulingana na performance yake. Nafikiri Aishi, kila mtu anajua kwamba ni mchezaji ambaye yuko majeruhi kwa sasa, sio? Kwa hivyo tumeliangalia hilo, lakini tuna wachezaji wengine ambao pia wana uwezo wa kucheza kama Aishi, na tunawaamini na that's why tumewachagua. Mimi nafikiri hakuna haja ya kuwa na wasiwasi na position hiyo, tujaribu kuifanyia kazi kadri ambavyo tunaweza, na nafikiri sasa hivi iko vizuri kwa wale ambao wapo.
Naitwa Shomari, natokea Star TV na kocha Morocco kwamba Tanzania si kwamba huwa haitengenezi nafasi za kufunga, ila kwenye kuzitumia ndio imekuwa shida. Labda hilo mmelifanyia kazi kiasi gani ili kuweza kuhakikisha basi matumaini yanafufuka kuelekea katika mchezo huu wa kufuzu dhidi ya Niger?
Yes, naungana na wewe, tuna matatizo ya finishing katika kipindi cha karibuni, sio? Na hata ukitazama result zetu haziko katika average nzuri. Ni mechi ambayo tunahitaji kupata matokeo, ni lazima tu score goals ili tupate nafasi, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri since tumeanza training tumejaribu kulifanyia kazi kwa kiwango kikubwa mno. That's why I'm confident kwamba tuta score goals katika mechi ya kesho, sio? Kwa hivyo nitoe wasiwasi tu kwamba tumelifanyia kazi na kwenye training inaonekana liko workout. Tuna matarajio makubwa kwamba tunaweza tukascore so many goals kesho.
Kwa jina naitwa John Maro, natokea Tanganyika Gazeti. Kocha, tungependa kufahamu kwa niaba ya Tanzania, kuna vijana wengi ambao wameingia kwenye kikosi kutoka nje na Watanzania inawezekana wakawa na hofu kwa muda huu mchache ambao umepata kukaa na timu kiufundi. Kuna matumaini gani ambayo benchi la ufundi mnao kwa hao vijana ambao wameingia kwenda kuisaidia timu katika mchezo ambao tunahitaji pointi tatu?
Okay, mimi nafikiri tuna nafasi ya kila mchezaji Mtanzania ambaye popote alipo deserve kucheza national team as long as performance yake iko vizuri, na wala hatujabahatisha, tumejaribu kufuatilia since baada ya kumaliza mechi na Uganda, follow up wachezaji wote ambao wanacheza nje na ndani kwa performance yao, na tuliowachagua tunaamini wanaweza kutuwakilisha na kuondosha kile ambacho tunakihitaji au kupata kile ambacho tunakihitaji kwa muda mrefu. Kwa hivyo to be honest, tuna imani nao na that's why wako kwenye national team kwa sasa.
Naitwa Sostenes Ndunguru kutokea GNT TV. Coach, kwanza ningependa kufahamu hali ya kikosi kwa wachezaji ambao wako kambini mpaka sasa, lakini kama kuna mchezaji yoyote ambaye atakosekana kwenye mechi ya kesho kutokana na sababu yoyote kwa siku hizi ambazo wapo kambini.
Okay, tuna kikosi cha wachezaji 30 mpaka sasa hivi na wote wako vizuri, wanaendelea na training, isipokuwa mchezaji mmoja tunafikiri Daudi Loti ambaye amepata injury since amekuja pale bado hajaweza kutrain na sisi. Kwa hivyo the rest wako vizuri na kila mmoja anaonyesha passion anataka kucheza. Tuna section ya mwisho ya leo ya training jioni. After that tutaweza kujua kila, lakini kila mmoja iko ngumu kwetu sisi, kila mmoja anaonyesha passion anataka kucheza mechi ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Kwa majina naitwa Juma Mohamed kutoka Channel 10. Kocha Morocco, kesho tunaenda kucheza kwenye mechi ambayo tunahitaji sana matokeo ili tutengeneze matumaini makubwa zaidi. Ukiangalia Algeria tayari wao wamesha qualify. Watu ambao tunapambana nao ni Uganda, na kwenye mchezo wao wa mwisho walitufunga.
Tuna mechi dhidi ya Niger ambayo tulitoka nao sare pia. Inaonekana mara nyingi tunapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani na mechi ambazo zinazohitaji ushindi tumekuwa tunashindwa ku maintain ile pressure. Ni nini kinapelekea? Ni kwamba wachezaji wanakuwa na wao wako overconfidence ama hawanashindwa kuhimili mazingira haya ya pressure, licha ya kwamba tuna wachezaji nyota kama hawa kina Himidi wanaocheza soka kwenye ligi kubwa na ambazo zina ushindani wa hali ya juu?
Okay. Of course ni mechi ambayo inahitaji kupata matokeo. There's no way. Ni mechi ambayo itafungua mlango wetu. Tumekuwa katika kipindi cha karibuni hatupati matokeo mazuri katika uwanja wa nyumbani. That's to be honest. Nafikiri wachezaji wanaweza kuwa pressure zaidi. Kwa hivyo ziko weakness ambazo tunajaribu kuzirekebisha. Moja kitu ambacho tunafikiri bado wanakuwa wanacheza katika under pressure, especially wanapocheza. Kwa hivyo tumelifanyia kazi swala hilo na naamini kwamba mentality wako vizuri na nafikiri hicho kitu kitaondoka.
Swali lingine?
Naitwa Hussein Shafii, mwandishi wa habari kutoka TBC. Mara nyingi timu za taifa huwaga hazikutani mara kwa mara, inatokeaga kwa sababu maalum tu kwa mashindano kimataifa wanakutana. Nitaka kufahamu kutoka kwako coach kwamba muda uliopata au muda mliopata kuandaa kikosi unatosha na haitakuwa sababu kuelekea mchezo wa kesho.
Mimi nafikiri muda unatosha. Haya mashindano yako back to back. Bado mimi nafikiri sasa hivi tuna muda mzuri tumepata kulinganisha na mechi ambayo tumecheza na Uganda ambazo ziko back to back. After 3 days unacheza na mechi mengi. Hapa tumepata more than 10 days. Kwa hivyo mimi nafikiri kulingana na mashindano haya zinatosha. Na national team ni wachezaji ambao of course wako vizuri, wanakuja kwa muda mchache tunapata muunganisho. Kwa hivyo unatosha kiasi fulani.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.